Jambo, habari gani?
Jambo sana.
Unaweza kutupatia jina lako?
Jina langu Yvette.
Umeitwa?
Yvette,
Umetoka wapi?
natoka Some, territoire ya Mambasa.
Nchi gani?
Kongo.
Kongo. Kule Some unafanya kazi gani?
Kule Some mimi nalima, mimi natumika na kazi ya oro.
Unalima mashamba na unatumika kazi ya kuchimba dhahabu. Sasa kitu gani ilikutuma ku kazi ya kuchimba dhahabu?
Parfois ndasema ku ngambo yangu mimi mwenyewe. Ngambo yangu mimi mwenyewe niko sawa kichwa famille. Du kitu yetapasha nituma kule charge kwa mimi. Niko na mloko wangu mwenye kunyuma yangu. Yeye kuna batoto mingi kunishinda. Bale batoto yote charge kukichwa yangu. Na baya kwangu yote charge kukichwa yangu. Parfois mimi naenda kaangalia malgré tout na carrière mais babangu ashinja kuwa mzee, mamangu naye ashinja kuwa mzee. Njo inanituma niingie nikazane kazi ile juu niko nasaidia kunyumba.
Okay. Sasa kule ku Some, ku chantier ya Some, weye kabisa à part kuchimba dhahabu unakuwa na responsabilité gani?
Kule kukazi responsabilité yenye niko naye kule, niko sawa responsable ya ile carrière. Sawa sijue kama kwenu mnafahamia PDG ni nani? Tunafahamia maana PDG. Ah, mimi niko PDG ya mwanamke du njo kazi mimi nakuwa naye kule, niko na fasi ya kuuzisha pombe kule ndani na niko na comptoir ya fasi ya kununua batije nusu nusu inatokaka kule.
Okay. Sasa par rapport na hii projet uko na kazi gani kule ku Some?
Mie niko na kazi ya kusensibiliser ba mama na kubaonesha kazi na kubaingiza ndani ya kazi ya mine na kubaonesha kama kazi ya kule kumine wanafanyaka aje.
Manake kama wewe njo focal point, point focal ya genre kule ku site ya Some.
Ndio.
Sasa wewe ni point focal genre ya banamuke kule ku site ya Some. Namna gani unatumikaka na bengine bamama juu ya kubaingiza ku kazi ya kuchimba dhahabu?
Okay. Bale ba mama yenye mimi nakuwaka mimi naenda mimi nabasensibiliser juu ya kubaonesha kuingiza kazi. Tunakuwa na groupe, tunakuwaka na réunion ba mama. Inakuwa na juu samedi njo tunaitanaka. Nitabaita samedi, tunaikala tunaongea. Kama wananiuliza keno, parfois bengine habaya yuwaka maneno ya kazi ya oro, habayue kama tuko na baitia nini, hapana. Sawa bengine wanaonaka sawa hii nini ile nini bazungu wanapita kule, hawezi yua kama unakia tafuta nini, bana yatu biko natupelekea msaada. Mais abaye kama unawapelekea msaada ya kubafundisha kazi. Ndio nachaka tunabaita, mimi na basensibiliser, mimi nabaonesha keno kule kupori tunafanyaka hii, tunafanyaka hii, tunafanyaka hii. Sasa ba mama bengine biko kule tunakuwaka na baba banabeba majiwe wanapeleka kwa atelier, bengine wana nguvu bo benye banatwanga, bengine banakuwa na kazi ya kushotea batu mai, bengine wanakuwa na kazi ya kupiga machai restaurant mbalimbali juu ya bacreuseurs.
Asante. Sasa unaweza kusema kidogo namna gani mnatumikaka kazi ya dhahabu?
Kama tunatumika kazi nye modèle étape kuanja kutoka kumajiwe mpaka kufika ikue or jaune.
Na ndiyo. Ndiyo.
Okay. Tunabebaka majiwe, majiwe natoka ku chantier, inafika kuka, natoka kuka banabeba kwa atelier kwenyewe makino iko. Kule kwa atelier kuna kwaka juu majiwe natokaka kule ku chantier na iko baridi kuna mai. Kule kwa atelier njo kwenye banakutaka moto, banakonga moto, banamata majiwe wanatia tatu kuchungu inakauka, banatosha banavunja vunja yao, banatia kukino. Ubie mtu anapeleka ku machine concasseur, inasakisiwa, mtu anapitiza tena yao kubase, banaenda banadrume yao, banakuya wana na ile nini ile mchanga yenyewe inakuwa ya teketeke ile ma couverture ile banatosha mchanga ile ndani, banatia mercure, banaanja kuscier sasa. Après sciage banatosha, Banatia kunguo, banafinyanga mercure ile inatoka yenye haikubana oro ile oro sasa inakuwa nyeupe na rangi ya mercure. Banatosha pale, banakamata tato kopo ya tomate wanatia ndani, banaenda wanatia kumoto, après quelques minutes inakuwa jaune.
Okay. Mnatumikaka na vitu gani?
Kule kitu yenye natumikisha menye banatumikishaka kule bêche, mpiki, barre, marteau.
Okay. Namna gani utaweza kusema kazi yenu kule kuchimba dhahabu?
Iko kazi ya mkono, iko kazi yenye mtu unatumikisha mwili, iko kazi mwenye iko nguvu sana. Ile kazi ya kuchimba kule hivi iko kazi yenye mwanamke hataweza. Juu mwanamke yeye kupika marteau, mwanamke hataweza kupika marteau. Iko kazi inaomba banaume. Ikishatoka kule kufika kukamijo mwanamke anapata kazi. Juu kazi mwenye iko nguvu sana.
Okay. Eske uko na ingine habari yenye unaweza kusema?
Sawa, mimi napasha sema nini? Kama sawa sasa nyewe nguvu haiko, batu habana ile nguvu ya kusema keno batakuwa natumikisha force saa yote, force force. Juu inakuwa na wakati ingine nye mai inayalaka kushimo. Batu batalamuka usubuhi, batasenga ile mai na makopare titi titi, ile inaua kwanja mwili. Mais kungekuwa uwezo moya fulani ubie usaidizi moya fulani kubasaidia, na mapato itakuwa inaonekana mingi zaidi kushinda yenye unatumikia nguvu ya mwili ya mtu.
Sasa namna gani mmetumika na wanaume? Wanaume wamempatia kazi ya nguvu, wanaume wamemheshimia wala hawawaheshimii?
Kusema kukazi sasa tuko natumika banaume habaheshimie ba mama.
Namna gani banaume banatumikaka na nyie kule ku site ya Some?
Sie kule wanaume wanatumikaka na sie tu tunatumikaka bien. Juu bao wanatumikaka kutosha kule kumajiwe kule kushimo kule, ile kazi ya wanaume. Ikishafika pale nini kukaa njo mwanamke anapata kazi.
Sasa unapata dhahabu yako, wewe peko unakuwa na décision ya kuuzisha ou bien hauna décision?
Okay. Iko kambi mwenye hana bwana na mwenye kuna bwana. Sawa, mie niko hapa, mie sina mwanaume. Franga yangu yenye ndapata kule si nani atacontrôler? Mie mwenyewe. Na mwenye kuna mwanaume bwanake anacontrôler yake.
Okay. Asante sana.
Ndio.